Ni tukio la kusikitisha lililotokea katika mtaa wa Mnazi Mmoja, kata ya Kitwiru, mkoani Iringa, ambapo mtoto Prosper mwenye umri wa miaka 4 anadaiwa kuuawa na kuchinjwa na houseboy aitwaye Geofrey Joseph mwenye umri wa miaka 29, kisha mwili wake kuweka kwenye kiroba. Akizungumza na gazeti la Uwazi kwa huzuni, bibi wa mtoto huyo Maimuna Changa alisema siku ya tukio saa 8 mchana akiwa nje ya nyumba wanayoishi na mtoto huyo akifanya shughuli zake za kilimo, houseboy huyo alirejea nyumbani huku akiwa anakimbia kisha akapitiliza ndani. Baada ya Geoffrey kuingia ndani, ghafla alisikia mayowe, mtoto akawa analia sana, mara kimya kikatawala. Baada ya kama robo saa hivi, akaona bora aingie ndani kwenda kuangalia ni nini kimetokea. Na nukuu hapa, anasema, nilipofika ndani nilimuona kijana huyo akiwa na wasiwasi, kuashiria kuwa kuna kitu amefanya. Nilipomuuliza kuna nini kimetokea, akaanza kuniomba msamaha na kuniambia eti amemuua mjukuu wangu kwa bahati mbaya. Kwanza niliishiwa na nguvu kusikia maneno yale, sikuamini. Nguvu zikanijia, nikambana, nikimtaka anionyeshe alipo mjukuu wangu. Akanionyeshea kiroba, nikamuuliza unasemaje wewe? Akaniambia eti Prosper yupo kwenye kile kiroba na pembeni kulikuwa na kisu na panga. Nilishtuka sana, nikakimbilia kwenda kuchungulia kwenye kile kiroba. Kweli nikamkuta mjukuu wangu akiwa anahema kwa tabu sana, lakini hapo sikuwa nimejua kuwa kama alikuwa amemkata eneo la shingo. Hapo hapo nikajua na ujasiri wa hali ya juu. Nikamshika yule kijana na kumsukumia kwenye moja ya vyumba, nikafunga mlango kisha kuanza kupiga mayowe. Watu wakajaa na ndipo nikawaelezea kilichotokea. Wananchi walipatwa na hasira sana kusikia ukatili aliofanya kijana huyo, wakamkamata na kumpeleka katika kituo cha polisi. Shingo ya mtoto ilikuwa imechinjwa na kisu au panga. Nashindwa kuamini kama kweli ukatili huu ni kwa sababu eti ya kuomba mua tu, kwani Prosper hakuwa na tabia ya kuombaomba, na kijana mwenyewe sijawahi kumuona akinywa pombe wala kuvuta sigara. Hata sijui ni nini kimemfanya amuue mjukuu wangu kinyama hivi. Aidha, mwandishi wa gazeti la Uwazi aliweza kuzungumza na mama mzazi wa Prosper. Mama wa marehemu anafahamika kwa jina la Paulina Mofuga, alisema siku ya tukio yeye alitoka nyumbani na kwenda mjini kwenye mihangaiko yake huku akimwacha mwanae salama na bibi yake, lakini baadaye akaja kusikia taarifa hizo ambazo zilimweka kwenye wakati mgumu sana. Hata kama ni wewe unasikia mwanao kauawa kinyama kiasi kile, hivi utajisikiaje? Inaniuma kwa kweli, inauma, alisema mama wa Prosper. Kwa upande wake baba wa marehemu akizungumza na Uwazi huku uso wake ukiwa umejawa na simanzi, baba wa mtoto Prosper aliyejulikana kwa jina la Shaibu Myovela alisema, siwezi hata kusimulia, nina maumivu makali sana moyoni, mwanangu ameuawa. Akimzungumzia mtuhumiwa wa mauaji hayo ya kutisha, baba huyo alisema kuwa alikuwa akiishi naye nyumbani kwake akiwa anafanya kazi za kulima bustani na hakuwa akimlipa mshahara zaidi ya kumpa pesa ya kula, kulala na malazi. Huyu kijana ni mwenyeji wa Kilolo na nimeishi naye hapa kwa muda kidogo, ila sijui ni nini kimemsukuma afanye ukatili huu. Sisi tunaviachia vyombo vya sheria vifanye kazi yao. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Julai 4 saa 8 mchana katika maeneo ya Kibobwa B ndani ya manispaa ya Iringa. Bwire alisema kuwa siku ya tukio mtuhumiwa alikuwa nyumbani na marehemu. Marehemu alimuomba mtuhumiwa kipande cha mua alichokuwa anakula, na mtuhumiwa alipokataa, mtoto huyo alimtolea mtuhumiwa lugha ya kuudhi na ndipo alipomshambulia. Bwire alisema bado wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, kwani bado haiingia akilini mtu mwenye akili timamu kumuua mtoto kisa kumuomba mua, hivyo watampeleka akapimwa akili yake kama ni mzima ama la. Taarifa hii imeandikwa na Francis Godwin na kusomwa nami Felista Masai. Global TV Online tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki wa familia ya marehemu Prosper, na tunaombea kwa Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu, tukiamini kwamba sheria itachukua mkondo wake.
Kwa habari Za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo. Usikose kutazama Global TV Online kila siku, na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA. Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.